Sisi Bwana tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, tukisema wewe peke yako Bwana tunakuabudu. Tunaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi majira haya, uweze kutuhudumia kwa kadiri ya pendo la mwana wako Yesu Kristo ambaye alitufia pale msalabani kwa ajili yetu. Nasi tuko hapa tukinyenyekea, e Bwana, kusanyiko hili lipo kwa ajili yako, likinyenyekea mbele za uso wako, tukiomba msaada kutoka kwako, tukiomba e Bwana kukombolewa na nguvu zako. Hatuna namna nyingine e Bwana isipokuwa wewe Bwana ukiwa pamoja nasi kuanzia sasa. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Nitumie kama chombo chako tu majira haya na kwa dakika hizi, nikiomba kwa ajili ya chuma zima ambalo Mungu umetupa kukutanika na kujifunza na kula na kunywa mezani pako jioni ya leo na kesho na kesho kutwa na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa hata ile Jumapili e Bwana. Lakini leo ikiwa ni siku ya kwanza, siku ya upako usio wa kawaida, ukanitumie kama chombo chako. Nenda kamhudumie kila mmoja mmoja e Bwana ambaye umekusudia kwa ajili ya jioni ya leo, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Nami nimeomba nikiamini Mungu utakuwa pamoja nasi na hautatuacha yatima. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliye Bwana Mwokozi wetu, na tuseme amen. Chapie Yesu makofi mengi, chapie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Wakati unarudi ukasema Yesu unipenda. Imba kwa sauti wakati waimbaji wanarudi kukaa pale. Imba kwa sauti wakati waimbaji wanarudi kukaa. Ndiyo, ni wewe, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, afiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Chapi Yesu makofi mengi sana. Ongeza makofi mengi kwa Yesu, hayatoshe watu waliookoka waliokuja kwenye mkutano. Hebu mshangilie Yesu, nisikie shangwe na vigelegele watu ambao wamekuja kwenye mkutano, sababu hapa hatuhitaji kuwa walegevu, hatuhitaji kuwa wanyonge. Ongeza makofi nisikie shangwe na vigelegele. Ikiwezekana usimame ushangilie Yesu kwa kitambaa na makofi mengi. Ikiwezekana usimame, bado sijaona watu wakisimama wakishangilia Yesu kwa ajili ya mkutano, kwa sababu kuna vitu vinaenda kurejeshwa, kuna vitu vyako viliibiwa vinaenda kurejeshwa. Bado sijaona watu ambao wapo kwenye mkutano. Hebu simama, shangilia kwa makofi mengi na vigelegele. Hebu luka luka, mwambie vitu vilivyoibiwa ndani ya mkutano huu vinaenda kurejeshwa, vinaenda kurejeshwa. Bado sijaona, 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 sijaona. Hebu shangilia makofi mengi, nisikie na vigelegele, nisikie na vigelegele, watu wakilukaluka namna hii ya kwamba shetani unaenda kuachia hatima yangu, ya kwamba shetani, oh, ndani ya siku hizi kibali ambacho umeachilia, shetani anaenda kurudisha kila kitu alichokiiba. Bado sijaona shangwe na vigelegele ya watu ambao wanaenda kurudishiwa kesho yao ambao waliibiwa. Sijaona, bado sijaona. Hebu shangilia kwa vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Yes, glory to God, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pata nafasi ya kukaa sasa. Pata nafasi ya kukaa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wa Mungu, ni kwa sababu tu hujajua Mungu ambaye amekuleta mahali hapa, na kwa nini amekuleta hujajua tu, hujajua. Lakini ungejua vigelegele naona bado vya watu ambao wako kwenye shimo na giza kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishakombolewa wako kwenye nuru ya Yesu, unapompigia Yesu kigelegele kama hautapiga tena. Yaani Daudi alisifu siku hiyo hadi nguo zinamtoka, lakini hakujali, akasema oh, acha nimsifu Mungu wangu, acha nimtukuze Mungu wangu, kwa sababu yeye ninamjua, ninamjua Mungu wangu, ninayemsifu, ninayemsifu, ninamjua. Oh, akasema ya kwamba hata kama msiposifu nitainua mawe yatanisifu mimi. Oh, na hiyo miti itapiga kelele kwa ajili yangu, itapiga kelele kwa ajili yangu. Oh, tunasonga mbele na Bwana namna hiyo. Hebu piga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Nitajitambulisha kwa baadaye, nitajitambulisha baadaye. Wacha tule chakula kwanza, alafu tutapata muda kutambulishana kama tutapata nafasi, lakini sio lazima sana kutambulisha. Kikubwa nachotaka mjue Kristo Yesu ambaye amekuita mahali hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mkutano wetu wa siku zote tulizo nazo wa juma hili, tutapata nafasi ya kushughulikia vizuizi vya adui vilivyoshikilia hatima au kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata nafasi ya kushughulikia, hebu sema kushughulikia vizuizi vya adui vilivyoshikilia hatima yangu, vilivyoshikilia kesho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Yoeli, kile kitabu cha Yoeli, Yoeli ile sura ya pili, Yoeli ile sura ya pili na mstari ule wa 25. Yoeli, kitabu kile cha Yoeli sura ya pili na mstari ule wa 25. Neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na tunutu na madumadu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatataharika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ni habari njema sana, ni habari njema, ni habari njema. Hebu sema ni habari njema, sema ni habari njema. Yesu anasema nitawarudishia, nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na tunutu na madumadu, nitawarudishia, nitawarudishia. Kumbuka somo letu nasema kushughulikia vizuizi, kushughulikia vizuizi vilivyoshikilia hatima yako, vilivyoshikilia kesho yako, vilivyoshikilia kufanikiwa kwako, vilivyoshikilia mafanikio yako. Hivyo ulivyo sio hadhi ya kwako, hivyo ulivyo sio ndivyo Mungu alivyokusudia. Kuna mahali Mungu alikusudia ufike, kuna mahali Mungu alikusudia uwe na kiwango kikubwa cha mafanikio, kuna kiwango Mungu alikusudia uwe na afya njema, uwe na afya njema. Oh, alitaka uwe na biashara nzuri, alitaka uwe na mafanikio kwenye elimu, lakini huyu adui akazuia, akazuia, akasema hautofanikiwa, akakuzuia ya kwamba hautoolewa, akakuzuia kwamba hautooa, akakuzuia kwamba utafanya hiyo biashara lakini hutofanikiwa, utafungua hiyo ofisi yako lakini hautofanikiwa. Amekuzuia, amekuzuia. Ndio maana neno linaposema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale, hawa ni mapepo. Anapozungumzia nzige ni mapepo, anapozungumzia palale ni mapepo, anapozungumzia tunutu, haya ni mapepo ambayo shetani ameyaachilia kwenye maisha yako. Yatafune uchumi wako, yatafune uzao wako, yatafune na biashara zako, yatafune na kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, ndani ya siku hizi za mkutano hatima yako inarejea. Sema amen. Hatima yako inafanyaje? Inarejea. Na wacha niseme kwamba hawa wachawi ambao walikuwa wameshikilia hatima yako, walikuwa wameshikilia kesho yako, hawa wachawi. Na wengine sio wachawi, wengine ni mizimu ya kwao. Hiyo mizimu ya kwao, ya kwenu inasema kwetu hakunaga waliokuwa na uchumi mzuri, inasema, inapiga kelele, inasema wewe unataka kuwa na ufanye biashara ili iwaje? Hakuna kufanya biashara. Unafanya biashara zinakufa, unafanya biashara zinakufa. Mizimu ya kwenu inasema kwetu hakuna waliowahi kufanikiwa. Wewe unataka kufanikiwa ili iwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mizimu mingine imeshikilia na ndoa, unataka uolewe kwa ndoa tena kanisani ili iwaje? Ah, wewe hakuna kuolewa kwa ndoa ya kanisani. Na tu kwamba hautaolewa, ila utaishia kuzalisha zalisha na kuzaliwa zaliwa. Utaishia kuzalisha zalisha. Nini? Miungu na mapepo yamekaa kwenye maisha yako, yanakushikilia kesho. Usione faida ya kuishi na Mungu wako, usione faida ya kuwa na Yesu.
Wakati mwingine mapepo hayo hayo yamekuzuia hata usipende ibada, usipende kanisa. Wewe unaona ni wewe kwa sababu una shughuli nyingi, unaona ni shughuli nyingi ulizo nazo. Sikiliza, ni mapepo. Tunutu katumwa hapo, nzige katumwa hapo kutafuna maisha yako, kutafuna hatima ya ibada, hatima ya kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, alipozuia kesho yako akaachilia roho ya magonjwa ndani yako. Kila wakati unapotaka kufanya jambo fulani, magonjwa yanakuandama. Ulipata pesa nyingi, waanze kuzitumia namna hii, magonjwa yakaingia, hela zikaishia hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nimekuja kutangazia uhuru wako. Nimekuja kutangazia uhuru wako. Na kama kuna wachawi ambao walishikilia hatima yako na wako kijiji hiki kijiji hiki kijiji wapo sasa hivi, waanze kukusanya vitu vyao waondoke haraka na wakuachie hao waganga wa kijiji. Maana mahali pengine kwa waganga wa kijiji wapo waganga wa kijiji, wachawi wanashirikiana kama Farao vile. Farao alikuwa na waganga na wachawi wa kijiji, sasa yeye alikuwa nao wa nchi. Kwa hiyo akiona mambo haelewelewi, anawaita waganga wake na wachawi wake, mniambie jambo hili manake ni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wako wachawi na waganga na mizimu na mapepo ambayo yalitumwa, yapo kwenye kijiji hiki, yako si mabondeni huko, si kwenye miti, si kwenye mapango, si kwenye milima, yalishikilia uchumi wako, biashara yako. Ninatangaza sasa hivi yaanze kuachia na yakimbie. Kwa sababu kifika saa 12 hayajaachia. Sijui. Ikifika saa 12 hayajaachia, tunatangaza pigo. Tunatangaza pigo kwa hao wachawi na mapepo, kwa hiyo kwa hao waganga na miungu ambayo imeshikilia hatima ya mama yule, ambayo imeshikilia hatima ya baba yule, ambayo imeshikilia hatima ya kijana yule. Oh, imekaa kwenye kijiji inasema sisi ndo wazee wa mji, sisi ndo wazee wa mji. Oh, yuko mwamba anaitwa Yesu, huyo ndio mzee wa mji. Kuanzia sasa inasema hivi, mtaa wa Kitaita huu, kijiji cha Kitaita leo mwamba ni Yesu, wiki hii mwamba ni Yesu. Oh, mzee ni Yesu ndiye aliyekaa, anasema nitawatia watu wangu miaka iliyoliwa na hao mapepo na hao waganga walikuzuilia mafanikio yako. Naenda kuirudisha sasa. Walikaa na kushikilia biashara yako, naenda kurudisha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu nisikie shangwe na vigelegele wanaoelewa, wanaoelewa. Sikie shangwe na vigelegele za wanaonielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapokuwa unaielewa habari, shangilia kwa bidii. Shangilia kwa nini? Shangilia kwa bidii, kwa sababu ukishangilia kwa bidii Mungu ndo anakutukuza, anakupa sifa, anakuheshimisha. Unapomheshimisha yeye na yeye anakuheshimisha wewe. Hasa ukisifu kinyonge nyonge, unafikiri upo kwenye magereza ya nani hii, ya nani, ya jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, hapa uko kwa Yesu, na ukiwa ndani ya Yesu uko huru. Sema niko huru. Hawezi kukaa kinyonge nyonge kwa Yesu, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko hiyo miungu, ni mkuu kuliko hayo mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunashughulikia vizuizi vya adui ambavyo vimeshikilia kesho yako. Kuna watu hapa kila siku ni kuumwaumwa tu. Kuna wengine wameibiwa nyota. Hebu sema nyota. Sema nyota. Sema nyota. Kuna watu wana nyota nzuri jamani, ila kwa kweli maisha yao hayaendani na nyota walizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Wana nyota ya biashara, wana nyota ya uzao, wana nyota ya elimu ya watoto wake, wana nyota za kuwa maprofesa, za kuwa wakurugenzi. Watoto wana nyota za elimu na mafanikio, wana nyota za kuwa viongozi wakubwa, lakini litoto halitaki shule. Litoto anasema mimi sitaki shule. Linafika form 1 anasema mimi sitaki shule.
Lingine linafika darasa la tatu, I say shule ngumu kweli kweli, shule ngumu haiendi. Wengine wazazi wao kabisa, yani wazazi wanasema mwanangu kavuruge vuruge, usifanye vizuri, mimi sina la kupeleka sekondari. Mapepo leo yanaachia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakuta mzazi kabisa anamtuma mwanae siku ya mtihani, anakuambia kavuruge vuruge, ole wako ufaulu. Hayo mapepo ni mizimu ya kwenu. Nasema hivi, kwetu hakuna waliofikaga walimaliza la saba wakafaulu, kwetu hakuna waliofikaga darasa la saba ama walifikaga form 4. Hata mapepo yamemtumia mzazi. Unaona ni mzazi, kumbe ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miungu inasema mwambie mwanao ole wako, ole wako. Na wewe ukiamka unakuta akili zinamlenga mwanao kwamba kavuruge vuruge. Kavuruge. Na mtoto naye kwa sababu hana nguvu za Mungu naye anaanza kuvuruga. Anavuruga. Anavuruga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyota, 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 nyota imeibiwa. Nyota imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya, watu wa kwanza kwa kuiona nyota ya kwako ni wachawi na waganga. Wachawi na waganga ndio watu wa kwanza kuiona nyota ya biashara yako, nyota ya uchumi wako, nyota ya kazi yako, nyota ya ndoa yako. Watu wa kwanza kuiona huwa ni mashetani, waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wa kwanza. Hata watumishi nao hawana uwezo kuona haraka. Mtumishi akija kuiona baadaye, shetani ashaitangulia kuiona. Kwa hiyo wanaiba, wanaiba. Nyota ya Yesu ilikuwa inang'aa toka mbali. Wale mamajusi waliona nyota ya Yesu, wanabibi ikawa wanasema ilikuwa kilomita 300. Sema kilomita 300. Kilomita 300. Lakini wachawi walipokaa namna hii wakasema, kuna nyota tunaiona kule mashariki ya mbali, kuna nyota tunaiona kilomita 300, nyota inang'aa. Unajua mchawi akipita hapa anaiona nyota yako inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuiwinda ile nyota ya Yesu sababu inang'aa. Wakaiwinda, wakaiwinda, wakaiwinda ili wapate kuvuruga hatima ya Yesu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, wale mamajusi walipofika kule wakapita kumwaga kwa mkuu wao Herode, wakasema, hebu nyinyi muende mkamuone, lakini mkirudi mje mniambie ni mtoto wa aina gani na yukoje yukoje, ili na mimi nikamsujudie. Lakini walipoenda akasema nia ilikuwa sio kumsujudia, ilikuwa ni kumwangamiza. Herode akapaka kamwangamize. Lakini sikiza nikwambie, pamoja kwamba kwa nataka muangamize, nyota ya Yesu ilikuwa mvuto. Hebu sema mvuto. Sema mvuto. Nyota ya Yesu ilikuwa na nini? Na mvuto. Ilivuta mane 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 mane, ikavuta na uvumba, ikavuta na dhahabu. Ilikuwa ni nyota ya maana, inavuta vitu vizuri hadi waganga na wachawi wanampelekea dhahabu. Si mchezo. Si mchezo. Nyota ya Yesu ilikuwa si ya mchezo. Hao waganga wakaona hapa tunaingiliwa, hapa tunaona kuchemka, wacha tumtembelee, tumchukue, tujifanye tunaenda kumuona, tuchukue na dhahabu na manemane na uvumba. Oh, navuta vitu vikubwa vikubwa. Nyota ya Yesu, nami ninatangaza nyota yako kuanzia leo ikavute vitu vikubwa vikubwa, ikavute vitu vikubwa vikubwa. Hiyo nyota yako itakaporejea ikavute vitu vikubwa vikubwa. Oh, ukawe na mawazo makubwa, usiwe na mawazo madogo madogo. Kuanzia leo utakaporudisha nyota yako, usiwe na mawazo madogo madogo tena. Waza kujenga mjengo wa milioni 200, wa milioni 300, wa milioni 500. Waza kujenga mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze vitu vidogo vidogo, sababu nyota ulio nayo inang'aa, inang'aa, ina mvuto, inavuta vitu vizito vizito. Yesu anairejesha nyota yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarejesha nini? Nyota yako leo. Wangapi wanasema nyota yangu nataka irudi leo? Wangapi wanasema nyota yangu? Punga mkono namna hii kama unataka nyota yako irudi leo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Adui uliyeshikilia nyota yangu, achia.
Achia! Hebu taka kumaanisha, sema achia nyota yangu, achia nyota yangu. Ewe mchawi, ewe mganga, enyi miungu, enyi mapepo mlioshikilia nyota yangu, achia, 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 achia. Hao walioshikilia nyota yako wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Hebu piga kelele, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, lazima wapigwe. Wanashikilia nyota yako, inawahusu nini? Inawahusu nini? Leo tunatangaza kurejeshwa kwa iliyoibiwa na shetani. Ile hatima yako iliyoibiwa inarejea, sababu nyota imebeba mafanikio, imebeba mafanikio yako, imebeba kesho yako. Sasa kesho yako imeibiwa na kashetani kamekaa hapo, kanasema tumemshikilia tu asiolewe, asiolewe. Alafu akiwa hajaolewa basi tu asiolewe. Na wewe asioe tu, asioe, asioe. Kuna familia nyingine kwao kufika darasa la saba ni mtihani, yaani tangu kizazi kilichopita cha babu cha mjukuu bibi, kufika darasa la saba ni mtihani. Nyota zimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wengine kuolewa, yaani familia nzima wakajikuta tayari tu wana watoto, yaani haijawahi kujulikana kwamba hivi walifungaga ndoa. Yaani utakuja kusikia mi shemeji yako. Sasa shemeji yako kivipi? Mimi na shemeji yako. Imekuwa kwenye nakuwa ndio elewa mimi ni shemeji. Mama we. Mapepo yameshikilia nyota ya ndoa. Usiolewe kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa bahati mbaya papa tukajikuta tumependana mtaani, tukapendana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kufumba na kufumbua ni shemeji yako. Ni shemeji yako. Mapepo kwenye familia watu hawajawahi kuolewa kwa ndoa, haijawahi kutolewa hata mahali yenyewe hawajawahi kuisikia, mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, haijalishi mtoto wa kiume ama wa kike, haijawahi kutamkwa neno mahali. Hawaijui, wanajua tu kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyota imeibiwa, nyota ya ndoa, nyota ya uzao imeibiwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nyota ya ndoa iliyoibiwa kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, na irejesha, na irejesha. Walioshikilia nyota yako ya ndoa wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Piga kelele, sema wapigwe, sema wapigwe, sema wapigwe. Ndio, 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 lazima wapigwe, hawana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unamtumikia Mungu ndio, lakini kumtumikia Mungu kwako ni afadhali ambao hawamtumikii Mungu. Yaani kumtumikia Mungu kwako ni afadhali ambao hawamtumikii nani? Mungu. Wewe unayemtumikia Mungu umechoka mbaya kuliko ambao hata Mungu hawamjui. Hata Mungu hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kinatokea? Shetani anaiba nyota ya kufanikiwa kwako kupitia ibada, kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo unajikuta unamtumikia Mungu pasipokuwa na vision yoyote. Unajua hata kumtumikia Mungu lazima uwe na vision kwamba namtumikia Mungu lakini nahitaji kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakati mwingine watu wako mitaani wanashindwa kuja kanisani kwa sababu wewe unamtumikia Mungu umechoka kuliko wao. Sasa hata nikienda kule nisije nikafanana na hao. Nikachoka kama wale jamaa, nitachoka. Kumbe ni nyota imeibiwa, nyota imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, wanaomtumikia Mungu ni matajiri. Wanaomtumikia Mungu wanapendeza. Wanaomtumikia Mungu wanapiga suti. Wanapiga suti kila siku, wanapiga suti namna hii. Wanamtumikia Mungu wakiwa wako vizuri, wanasonga mbele na Bwana. Wanasema tunamjua Yesu tunayemtumikia, sio maskini. Tunamjua Yesu tunayemtumikia, yeye ni tajiri, ni tajiri wa vitu vyote. Vyote kwenye ulimwengu huu vinatokana na Mungu, vinatokana na Mungu. Kwa hiyo Yesu wetu ni wa kila kitu, ana utajiri wa kila kitu. Kwa nini nisivae hata suti? Hata kiatu tu kuvaa. Kuna wengine toka amezaliwa hadi leo wana miaka 20 hawajawahi kusikia neno kiatu. Kiatu hawajawahi kusikia. Kuna wengine hawajawahi kusikia nguo nzuri, ubwabwa, wengine ubwabwa hawajawahi kusikia ubwabwa. Wanasikilizia kwa majirani tu harufu na kugongea gongea kwa majirani, ubwabwa hajawahi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kule kwetu Dodoma, kuna watu wanajua mlenda tu, mlenda. Hawajui kitu kingi, mlenda tu. Alex mboga mlenda, kukicha mlenda. Watoto wanaamkia asubuhi mlenda, wanashindia mlenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe ni nyota imeibiwa ya utajiri wako. Wewe ni tajiri, lakini shetani ameiba nyota ya utajiri wako. Amekuwekea kizuizi usifikie hatima yako. Amekuwekea kizuizi ili usifanikiwe kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma Warumi, ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, anasema ninawashuhudia, ninawashuhudia mnajihudi katika Mungu, lakini si katika maarifa, si katika maarifa. Kwa kweli mna bidii ya kumtumikia Mungu, lakini maarifa yamepotoka, yamepotoka. Nini? Shetani ameiba nyota, akashika na fikra zako. Aliposhika na fikra zako, ukajikuta unaishi hivyo ulivyo, ukabaki hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, ukabaki hivyo ulivyo, ukasema oh, mimi nimeshazoea kuwa hivi, nimeshazoea. Si swala la kuzoea, tunahitaji mabadiliko. Si swala la nini la kuzoea, tunahitaji mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapambana na fikra zako ili usione faida ya kumtumikia Mungu. Usione faida ya kumtumikia Mungu. Sikiliza. Ilikuwa ni ngumu sana kwa yule tajiri kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni vigumu sana kwa tajiri kuingia wapi? Mbinguni. Kwa nini? Alipokuwa duniani alikuwa anamuona Lazaro, Lazaro uchafu, takataka hii, takataka tu hii. Anaokota makombo pale ya misosi iliyobaki. Anaokota makombo ya misosi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unamtumikia Mungu ndio, lakini tunahitaji ufanikiwe mwilini na rohoni. Sema nahitaji kufanikiwa. Sema nahitaji kufanikiwa mwilini na rohoni. Neno linatuambia kama vile roho yako ifanikiwavyo upate na afya yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanikiwa rohoni na mwilini ufanikiwe. Unapokuwa na nguvu za rohoni na mwilini tuone utajiri na kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumikia Mungu ndiyo mtumikie Mungu, lakini hebu na kwenye mwili ufanikiwe. Uwe na pesa, uwe na pesa, uwe na pesa. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya mtu aliyeokoka, lugha ya mtu aliyembeba Yesu, kitu cha kwanza tunasema akili lazima awe nazo. Akili zinakaa wapi? Kichwani. Akili kichwani. Kitu cha pili, Yesu akae wapi? Moyoni. Sema Yesu moyoni. Kitu cha tatu, pesa mfukoni mama, pesa mfukoni baba. Maokoto, tuzingatie maokoto. Tunazingatia maokoto, pesa baba mfukoni, pesa, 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 pesa. Hebu sema maokoto, sema maokoto. Lazima tuzingatie maokoto. Ukiona maokoto hayaonekani, tayari, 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 tayari. Kuna maokoto hayaonekani, tayari kuna kashetani kapo hapo kanavuruga maokoto ili kaliaibishe jina la Mungu, na wewe uone, seyu Mungu, mbona hata nitaendaje kanisani sina sijala chochote, nguo zangu uchafu ndio sikufua, ndo kila siku hizo hizo. Kuna wengine wanashinda kwenda kanisani kwa sababu eti nguo hawana. Alionayo anaona Kila siku ataniona navaa hiyo hiyo tu, kila siku. Jumapili pia nimevaa hiyo, ile mwezi uliopita nimevaa hiyo, kila siku. Leo siendi hadi nikitakaponunua nguo mpya. Sasa muulize, nguo mpya utanunua lini? Nguo mpya utanunua lini? Mwaka ujao. Unaona mwaka mzima pio hajaenda kanisa nini? Eti hana nguo mpya. Maokoto yamekamatwa. Maokoto yamekamatwa, pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunataka unapomtumikia Mungu pate kufanikiwa rohoni na wapi? Na mwilini. Ndio maana anasema lazima turejeshe. Leo tunaenda kurejesha hivyo vitu vyako vilivyoibiwa, hayo maokoto yako yaliyoibiwa tunayarejesha leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka anasema hao wachawi na waganga na miungu iliyoshikilia hayo maokoto yako, iliyoshikilia hiyo nyota, leo wataachia. Wapende wasipende, lazima waachie nyota yako. Wapende wasipende, lazima waachie hayo maokoto. Wapende wasipende, wataachia na uzao wako hapo. Wapende wasipende, oh, utafunguliwa akili zako. Akili zako ziliwekwa kwenye makaburi, akili zako ziliwekwa kwenye milima, akili za kwako zilifukiwa kwenye mabonde, nyingine zimewekwa kwenye vyungu, nyingine zimewekwa kwenye mabakuli, zikafunikwa hivi akili zako. Oh, kila kitu nasema siwezi, haiwezekani. Mama nani twende, kwa sababu mimi siwezi, sijisikii. Twende kufanyia kila kitu wewe huwezi. Kumbe akili zako na nguvu zako zimefunikwa kwenye chungu, nyingine kwenye makaburi zikafunikwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninarejesha akili zangu na hatima yangu iliyopelekwa kwenye makaburi, kwenye makaburi, kwenye mabonde, kwenye vyungu. Ninarejesha kwa damu ya Yesu, ninarejesha na uzao wangu na ukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mchawi hana uwezo. Hebu sema hana uwezo. Sema hana uwezo. Mchawi hana uwezo, hana, wala waganga hawana uwezo, wala miungu haina uwezo, haina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, Matendo ya Mitume sura ya 13, kina Paulo wakati wanahubiri Injili kwenye visiwa vya Pafo, vile visiwa vyote wakapita hadi Pafo. Kwenye kile kijiji cha Pafo ama kisiwa cha Pafo kulikuwa kuna mliwali mmoja ambaye alikuwa ametamani kusikia habari ya Injili ya kina Paulo na Barnaba. Yule liwali alipotaka kusikia ile habari ya Injili kule kisiwa cha Pafo kulikuwa kuna mchawi mmoja alikuwa anaitwa Elima. Hebu sema Elima. Sema Elima. Akataka kuzuia yule liwali asitake kusikia ile habari ya Injili ya Mungu kutoka kwa kina Paulo na Barnaba. Kuzuia, kuzuia, kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchawi ana uwezo wa kukuzuia usipende neno la Mungu. Mchawi anaweza kukuzuia usifanikiwe. Kila unapoona kuna mafanikio, unapoona pale kuna mpenyo, unapotaka kujaribu tu, ghafla anafunga mlango, mambo yanakuwa magumu, unakuta haiwezekani, haiwezekani. Kuna mpenyo fulani unauona, unapotaka kupenya, ghafla shetani kazuia mpenyo, ghafla hauonekani, hauonekani. Kuna mtu ulikuwa unamdai pesa zako, akasema njoo kesho. Ulipenda kesho, akasema oh, mwanangu aliumwa nikampeleka hospitali, sasa naomba nisubirie mwezi ujao. Mwezi ujao. Kumbe ni adui anazuia, anazuia usifanikiwe au usipokee. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuzuia hatima yako usifanikiwe, kama alivyozuia kwa yule liwali asipende kusikia habari za Mungu, habari za Mungu usipende kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makina Paulo yanaenda yanadunda namna hii, yanasema Roho yuko pamoja nasi, Roho wa Bwana yuko pamoja nasi. Paulo anadunda na Barnaba anadunda, wanasema tutaingia kisiwa cha Pafo, tutaingia. Jamaa anajaribu kuzuia, lakini miamba hii inasema tunasogea, tunasogea. Akajaribu kumzuia liwali, lakini kina Paulo akiwa wamejawa Roho Mtakatifu anasema Tunaenda. Walipoingia kwenye kile kisiwa wanakutana na yule mwamba, wakasema sasa wewe jamaa, wewe ndo unazipotoa potoa nje ya Bwana, unaivuruga vuruga watu wasipende kusikia. Kuanzia leo utakuwa kipofu, hautaliona jua tena. Na mimi natangaza kuanzia leo, kila wachawi ambao walikuwa wanazuia ibada wasipende neno la Mungu, au wachawi walikuwa wanazuia mafanikio yako, walioshikilia kesho yako, kuanzia leo wakawe vipofu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninatangaza wachawi wote walioshikilia hatima yangu, walionizuilia kupenda ibada, leo wanakuwa kipofu kwa jina la Yesu. Na wapiga upofu kwa jina la Yesu, hawatashikilia tena kwa damu ya Yesu. Sikiliza, alipigwa upofu, ghafla akawa kipofu, akaanza kuhangaika, anahangaika, anahangaika. Sikiliza nikwambie, mchawi hana uwezo. Hebu sema mchawi huna uwezo. Sema mchawi hauna uwezo. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza utakutana na habari ya kina Musa na Haruni. Wakati Mungu anamwambia waende kwa Farao, waende kwa Farao. Wakishaenda kwa Farao wafanye muujiza. Hebu sema muujiza. Sema muujiza. Sema muujiza. Kwa wafanye muujiza kwa fimbo waliokuwa nayo. Akasema ukienda kwa Farao pale, hiyo fimbo, sikia Musa, utaibwaga chini, alafu itakuwa nyoka. Alipofika pale akaibwaga chini kawa nyoka. Farao naye akasema, hii tu, hii tu. Enyi waganga na wachawi wangu, njoo, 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 njoo. Mnaona wale jamaa, hebu nanyi fanyeni. Na wale miamba akasema, hivi tu na sisi tunaweza, mbona tuku nyoka nani fimbo kuwa nyoka tunaweza. Wakachukua na nyoka fimbo kakabwaga chini. Na kafimbo kakawale ka Farao kakawa nini? Nyoka. Lakini cheki kitu cha ajabu. Nyoka wa fimbo ya Musa akamumeza nyoka wa fimbo ya wale waganga na wachawi wa Farao. Ishara hiyo ilikuwa inaashiria kupigwa kwa waganga na wachawi. Na ndio pigo namba 1 kati ya mapigo 10 ambayo Mungu alipiga Misri. Ndio pigo namba 1 la uganga na uchawi kwa Wamisri, kwa kumezwa kwa ule uganga na uchawi kupitia ile fimbo na ile nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninatangaza jioni ya leo, wachawi wote, ndio maana nasema hawana uwezo, watapigwa na wataachia uchumi wako, watapigwa na wataachia watoto wako, watapigwa na wataachia hiyo ndoa yako. Walioshikilia kila siku migogoro ya ndoa haiishi, kila siku ni kugombana na mumeo, hadi nafika wakati mnalala chumba kimoja na kila mtu na upande wake, mwingine analala upande wa pili, mwingine upande wa saba, eti ni mke na mume. Oh, mapepo yapigwe asipigwe? Yapigwe asipigwe? Hebu sema yapigwe, sema yapigwe. Ndio, lazima yapigwe. Eti mke na mume mnalala, anasema mzungu wa nne. Mzungu wa nne. Wengine waume zao wamehama hadi mtaa, wanakaa mtaa wa pili. Wanakaa mtaa wa pili, hapa eti mke wangu. We, mke wako wa wapi? Mapepo. Sema yashindwe kwa jina la Yesu. Sema yashindwe kwa jina la Yesu. Sema yashindwe pepo. Sikiliza, muda wetu umetuishia sana. Muda wetu umetuishia sana. Nataka tupate muda wa kuomba hapa kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu pia kitabu cha Wakolosai linatuambia kwamba naye alitukomboa, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakukomboa leo. Yesu anakufungua leo. Anakutoa kwenye hizo nguvu za giza ambazo zimekushikilia, hizo nguvu za miungu ya kwenu. Kuna wengine wakilala usiku, kila wakilala wana mandoto mabaya tu, wanaota mandoto hayaeleweki, mara kimbizo na manyoka, mara na watu, mara ipo kwenye shimo kubwa, mandoto ya ajabu ajabu tu. Kumbe miungu inamuinda imvuruge kesho yake, imvuruge kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mbona tumepoa poa, shida nini? Ama tumalize tuailishe twende nyumbani. Hamtaki Yesu, hamtaki Yesu. Sasa mmepoa, sisikii vigelegele na shangwe. Unajua wakati wengine unachukua na vitabu, tusikie vigelegele wa mama wanapiga shangwe na vigelegele na miluzi wa kaka wanapiga pale, kuashiria kwamba tumeshinda kwa damu na kondoo, tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo, tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Oh, jioni ya leo tunashinda kwa damu ya mwana kondoo, tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Hebu wale wapige kelele za shangwe na vigelegele ambao tuko pamoja kwenye mkutano huu, piga kelele za shangwe na vigelegele ya kwamba tunashinda kwa damu ya mwana kondoo, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa hiyo damu ya mwana kondoo. Oh, sijasikia tena vigelegele. Hebu wanaotaka kukombolewa jioni ya leo, wanaosema tunaenda kukombolewa jioni ya leo, hebu piga vigelegele la shangwe, nisikie namna hii, vigelegele vya shangwe nisikie namna hii. Sina miluzi pale wakaka kama mpo. Ndio, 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 ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hapa kuna wazee wote. Kuna wazee. Wazee mnaka kitamba kana kwa. Yes, yes. Lazima tukile ushindi Bwana, si ndio? Lazima tukile nini? Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wakati huo nyanyua miguu yako, songa mbele. Kila mtu mahali alipokaa anyanyue miguu yake asonge mbele. Songa mbele. Njoo tusimame hapa hivi wote. Wote wote kwa ujumla wote tusimame hapa. Tumalizie hapa kitu kimoja, tufanye kitu kimoja hapa, tendo la kiimani. Tufanye tendo la kiimani hapa. Mara nasikia kuna miungu inapiga kelele, kuna mapepo, kuna mizimu inapiga kelele, inasema hatuachii, hatuachii. Inaachia, ipende isipende. Inasema hiyo ndoa hatuachii, huo uchumi hatuachii. Rapo saka ramando rapo saka rindo roboseka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Naposonga mbele, chukua hatua ya imani. Kama kuna wanafunzi wako hapa shuleni wanapata changamoto kusoma kwako, mwamini Yesu yuko hapa, anaenda kufungua kwenye masomo yako. Kwenye masomo yako. Ndoa yako kuna shida, mwamini Yesu, chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani. Ndoa yako ina shida, chukua hatua ya imani, inaenda kufunguliwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na natangaza kwamba kama una ndoa haijabarikiwa na unaishi na mume, baada ya mkutano huu utaenda kubariki ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shangilia kwa makofi mengi, basi shangwe na vigelegele. Shangilia kwamba kama ulikuwa hujabariki ndoa na unaishi na mume na mke, utabariki ndoa yako kwa jina la Yesu. Ndio. Ama hamtaki? Ama hamtaki? Walio na Yesu wanasonga mbele wakijidai, wanasema hatushindwi na kitu, hatushindwi na kitu, hatushindwi na kitu. Sikiliza. Kuna mapepo ambayo yanapiga kelele nayasikia hapa, yanapiga kelele. Kuna mapepo nayasikia hapa yanapiga kelele. Yanasema sisi ndio wazee wa mji, hatuachi. Sikiliza, yao yametokea Tanga Korogwe, yao yametokea Tanga baharini, yanaachia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ndio. Mwamini Yesu. Wale walioko mbali tusogee karibu. Karibu mbwa kuabudu wakati tuna watu wanaendelea kusogea walioko mbali. Wote tusogee, vijana, watoto, wote tusogee hapa mbele. Tupokee nguvu za Mungu, tupokee. Ndio, ndio. Ndio. Yes, yes, yes. Karibu kwa kuabudu wakati anaingia kwenye maombi na watu wanaendelea kuinuka sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.